Karibuni. Oyo oyo. Mama. Kilali.
Haya.
Huyu ni mke wangu. Ndio huyu hapo. Unamwona huyu? Huyu hapo.
Okay.
Ndio.
Tuko nyumbani kwa
Mama anaogopa. Anaogopa huyu. Jomba, mimi siogopi.
Yeah.
Mimi siogopi, mama anaogopa.
Okay.
Mama.
PTV Tanzania ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Hapa maeneo ya Makoka tukiwa tumemtembelea mtu wetu wa nguvu maarufu sana kwa muda mfupi, ambaye ameweza kujizolea umaarufu baada ya kuwa anazungumza au akiwa anasikika akiwa anaongea kama mtoto mdogo. Sasa tumeamua tufunge safari na tuweze kufika nyumbani kwake, na hapa kama unatazama niko naye, tutaweza kupiga naye story tujue yeye ni nani, anafanya kazi gani na mambo mengine kama hayo. Bwana, habari ya leo?
Habari nzuri. Shikamoo mjomba.
Marahaba. Unaendeleaje?
Hapa naendelea vizuri, lakini sijaenda shule. Baba kasema madaftari yote amechanika.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, sasa tutakwenda kumsikia vizuri ndugu yetu huyu mjomba, kama ulivyomsikia ndo tuko nyumbani kwake hapa. Mjomba, jina lako unaitwa nani?
Jina langu baba kasema mimi naitwa Leward Mponda.
Leward Mponda.
Ndiyo, babangu Mponda, mimi hapa Leward.
Okay.
Ndiyo.
Sasa mpenzi mtazamaji angetaka asikie sauti yako ya kawaida kwanza. Tupige story tu kwa sauti yako ile ya kawaida ya kibaba baba ile.
Ya kibaba baba. Kama ile baba anaongea akimwona mama.
Ndiyo, ndiyo.
Hey, bwana niambie ndugu yangu.
Salama bwana.
Kwa majina anaitwa Leward Mponda. Hapa ndo nyumbani kwangu, nimepanga chumba kimoja hicho hapo. Na ndo naishi hapo na mke wangu na watoto wawili.
Karibuni sana PTV Tanzania. Tukakula nyama alafu na pilau.
Haya, usijali.
Haya, ndugu watazamaji, karibuni. Mke wangu atapika pilau leo na nyama tutakula. Karibuni. Oyo oyo. Mama. Kilali.
Haya.
Huyo.
Uligunduaje kwamba una kipaji cha kuigiza sauti ya kitoto au ulianzaanzaje?
Kwanza kabisa napenda mtazamaji ajue kwamba mimi binafsi mahali popote ninapokwenda huwa rafiki yangu wa kwanza napenda awe mtoto. Huwa napenda sana ninapoenda popote pale, mtu wa kwanza kumshobokea ni mtoto. Namshobokea mtoto kwanza. Ndio anakuwa rafiki yangu, naweza kumuuliza maswali haya na haya. Sasa mtoto ili nimshobokee, nilitafuta nifanyeje nimshobokee mtoto. Basi siku moja nikajikuta nimeenda sehemu watoto wamewekewa msosi wanakula, nikatafuta pozi la kuwaingilia, nikaiga sauti yao. Lakini katika kuwaiga wao pia wakashangaa, na kwanza wakakimbiana, wengine wakabaki, wengine mwingine akawa analia anaogopa. Lakini nashukuru kwamba walinielewa. Baadaye wakarudi, tukaendelea kupiga msosi. Na nikawa kivutio kwao bila mimi kujijua. Ya, ndivyo ilivyotokea.
Na vipi labda kwa upande wa familia, mama watoto na watoto wako wakisikia unavyoigiza hii sauti, mama mtoto anasemaje kuhusiana na hilo?
Mama mtoto mara kwanza mama mtoto alikuwa ananikataza. Ananikataza, ananiambia bwana unaongeaje hivyo bwana na watoto? Usiongee hivyo bwana. Usiongelee watoto hivyo. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nikiongelea watoto, watoto wanafurahi. Sasa mimi nikaona kwa sababu madogo wanafurahi, mama mtu hataki. Acha nimconvince naye mama mtu, kama mama mtu mtoto akifurahi, haina noma, acha nimfurahishe tu mtoto.
Okay.
Basi kwa sasa mama mtu naye anachukulia fresh.
Okay, mpenzi mtazamaji, tuko na mjomba hapa nyumbani pamoja na mke wake hapo kama unavyomuona. Ngoja tu walau kwa dakika moja mbili tupige naye story huyu mama. Dada, habari zako?
Salama.
Unaendeleaje?
Mimi sijambo kabisa.
Tuko nyumbani kwa
Mama unaogopa?
Anaogopa huyo. Jomba, mimi siogopi.
Yeah.
Mimi siogopi, mama anaogopa.
Okay.
Mama. Mama usiogope.
Haya, siogopi.
Uogopi?
Yeah.
Wamsikilize mjomba.
Yeah.
Haya.
Okay mama, tuko hapa na tungependa walau mpenzi mtazamaji wetu aweze kusikia neno kutoka kwako. Vipi unavyo kichukulia kipaji cha mume wako anavyokuwa anaongea sauti ya kitoto?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa najisikia vibaya kwa kweli kipindi ananioa, lakini baadaye nikaja nikamzoea. Kwa hiyo saizi nishazoea kwamba hiki ni kipaji chake.
Okay.
Yeah.
Na mna muda gani mmeoana?
Tu nimeolewa 2013.
Oh. Sawa. Kuigiza hii sauti una muda gani?
Hii sauti bwana na takriban kama miaka 4 kama sikosei. Ya, lakini ni kwamba ni hapo nyuma nilikuwa naificha ficha. Ya, yani nilikuwa siwezi mahali popote nikaweza nikaongea, nilikuwa najificha ficha.
Okay.
Ya, sehemu nikikuta watoto wengi ndio naweza nikaongea, lakini baadaye kuna baadhi ya watu wadau wakaniambia bwana, hiyo unayoongea hiyo bwana ni kipaji hicho, usi unakificha. Unapenda ukionyesha mahali tofauti tofauti.
Okay.
Huenda siku moja mtu akakuona akakufanyia jambo fulani ukaonekana.
Okay. Kutokana na sauti hiyo ambayo unaigiza, ni tukio gani ambalo ulishawahi kukutana nalo?
Bwana, tukio kabisa ambalo huwa nalikumbuka na linajirudia kichwani mwangu ni tukio la kukimbiwa na wateja. Kukimbiwa na wateja. Nafikiri wateja pia kama kuna mmoja wao au wote wananitizama, nafikiri watakumbuka kilichotokea. Na hii naongea ni lili kabisa. Hao wateja walikuwa watatu, ni wadada, niliwabeba Tabata Kempu, tulikubaliana niwapeleke mahali kwa shilingi 15,000. Wale wadada niliwapa ladha ya sauti ya kitoto, ilikuwa usiku, kwa kweli walishtuka na walinikimbia nikakosa pesa. Hilo tukio sitalisahau. Yaani siku nyingi nalikumbuka sana kwamba da bwana sauti bwana naigiza, lakini da kuna watu bwana kama ni usiku wanakimbia, na kwamba hapa ni watu wa uzima tupo, lakini sauti ya kitoto hapa kuna mapepo wanakimbia. Kwa wale wadada walikimbia. Na si wale tu, abiria wengi wengi walishashuka kwenye bajaji. Mwingine dada tulikuwa tumetoka Ubungo, nipakia abiria 1000 kwenda Buguruni. Nikamwambia
Treni la Makeba linakuja, treni la Makeba linakuja hilo. Treni, treni hilo.
Akasema nishushe. Nishushe.
Mama, kwa nini unashuka?
Nishushe, nishushe, nishushe.
Sikushushi mama, ukishuka treni linakugonga hilo, naliona hilo. Mimi naogopa sauli yako.
Yule mama karuka akakimbia. Na kwa sababu nzuri nilikuwa nishapunguza mwendo kuipisha treni lipite. Mama alishuka kaondoka. Ile 1000 hakunipa. Lakini ile 15,000 ile wadada wale ndio naikumbukaga sana. Na wale wadada kafikiri kama wananitazama wanakumbuka. Ile siku wanakumbuka. Na huenda wakacheka wakasema huyu mkaka kumbe alikuwa anajifanyisha.
Okay.
Ya, siku ile niliwaconvince sana warudi lakini nilifeli. Kwa hiyo tukio sitalisahau sana.
Sasa kama hao wadada wanakutazama, sisi mwishoni utaje namba ili kama ikiwezekana huu mzigo utumiwe M-Pesa.
Wadada bwana. Na nafikiri wanakumbuka ile tukio kama wananitazama. Na kama itapendeza nitawatajia namba, wakiona kama ikipendeza wanitumie hata kavocha kwamba kaka bwana samahani, lakini siku ile ulitia pressure, pengine hata hatukulala kwa amani, walikemea.
Toka pepo, toka pepo.
Tumeingiliwa. Ile toka pepo, nikamwambia
mimi sitoki sasa, sitoki huko. Sitoki leo. Sitoki mpaka nyumbani. Kudadadeki. Nikimbiza bajaji. Dudu, sitoki.
Toka pepo katika jina la Yesu, toka pepo. Akakemea, anakemea. Sasa mimi ile kukemea nikataka nicheke, lakini nikaona sicheki hapa, nakaza. Nakaza. Toka, toka. Anamshawishi mwenzake. Emiliana, Emiliana, tukemee jamani, tumeingiliwa na pepo. Tukemee.
Mama sitoki hata Kikemea sitoki leo kudadeki. Nakimbiza bum, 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 bum. Mama tukunja wapi, kulia kushoto?
Toka pepo, we kaka, tunaomba simama. Simama, simama.
Sisimami sasa. Nikiona polisi ndo nasimama huko.
Bwana, yule dada mmoja akataka kuruka kwenye bajaji nikiwa spidi. Sasa kwa kweli nikapata uoga kwamba da, hawa watu bana nawaingizia hii sauti, lakini anaweza karuka afu kapata madhara, ikawa nani zaidi. Sasa nikasimama nikapunguza mwendo, ile kupunguza mwendo sijaanza kuongea kawaida. Wote wakapuruka ndio wakashuka kwenye bajaji wakakimbia. Wakakimbia. Na nashukuru kwamba hawakuacha kitu kwenye bajaji, hawakuacha mkoba wala simu, hawakuacha kitu, walishuka na vitu vyao wakakimbia.
Okay.
Nilikonvince dada, naomba mrudi, naomba mrudi, naomba mrudi, mimi ndo nilikuwa naongea hivyo, naomba mrudi. Kwa kweli hata nyuma hakugeuka.
Wakasema hili pepo hili.
Hili pepo tumeingilia, hata nyuma hakugeuka. Unajua katika maisha mchawi wa mtu ni mtu. Na ukisikia bwana fulani ananiloga, sio kwamba kukuloga kwa ndumba. Kumloga mtu ni kumkatisha tamaa mtu. Yaani nalenga kwamba kuna wasanii wengi waimbaji, waigizaji wanaibuka kujaribu kuonesha vipaji walivyonavyo, lakini wanajamii wanaowazunguka na baadhi ya watu wanawakatisha tamaa. Mimi naweza kusema wanawaloga. Yaani anamkatisha tamaa kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo mtu anajikuta anavunjika moyo kwamba ninachokifanya hichi fulani kasema hivi hakifai. Kwa hivyo anakuwa amemloga. Kwa napenda kwamba nawaambia watu wa Tanzania kwamba jamani, tusilogane kwa kukatishana tamaa.
Okay.
Ya, tupeane, mtu anapofanya kitu umpe moyo, mpe moyo, mpe moyo. Na kumkatisha mtu moyo ni kumloga. Ya, kwa hilo tupeane moyo kwa kila mtu anachokifanya. Hata kama mtu anafanya biashara, ameanza ka biashara kadogo, umpe moyo. Usimvunje moyo kwamba wewe umefungua kadogo hiki, kadogo haka, mwenzio ana bonge la mduka kule, 1 2 3, unamvunja moyo, unamloga. Na mkono, naomba tupeane mioyo, kila mtu anachofanya tupeane mioyo, mpe moyo mwenzio anachokifanya, unamuinua, unampa dawa. Kwa watazamaji, baadhi ya media walinihoji, niliona watazamaji wana comment. Kwa kweli wale wanao comment naweza kusema wamenipa dawa.
Wamekupa dawa.
Wamenipa dawa. Hii dawa wanaonipa inanitibu, yani moyo unakuta napata moyo sana kwa ninachokifanya.
Napata nguvu.
Nguvu, nguvu. Lakini kwa nipata comment nzuri. Nawashukuru sana wote wanao comment zao.
Mwigizaji gani ambaye unampenda na unatamani kwamba siku moja ukija kupata nafasi ufanye naye kazi?
Mimi bwana, kuna mchekeshaji mmoja anaitwa, jina lake kamili na natoka toka, lakini anaitwa Bwana Joti. Yule Bwana Joti na natamani sana siku moja kwamba ningempata nifanye nayo jambo kwa uzoefu wake na utaalamu wake na ukongwe wa miaka mingi katika tasnia hii. Nadhani pia ningefurahi sana kama ningefanya naye kitu siku moja.
Basi naomba umpe Joti ujumbe kwa sauti ya kitoto kitoto, umpe ujumbe Joti na umshawishi sasa ili ikiwezekana aweze kukutafuta.
Mjomba Joti, Mjomba Joti, nilikuona wewe hapo ulivaa nguo kama za mama yangu, alafu ukawa unamvalisha mtoto nepi. Mimi hapa nilifurahi, nilikuona kwenye video kule kwa bibi. Bibi akanambia unacheka nini? Mimi nikamwambia nimemwona mjomba Joti. Mjomba Joti na mimi hapa nataka nije tuigize wote na munifundishe kuigiza. Ndiyo. Karibuni. Oyo oyo. Mama. Kilali.
Haya.
Huyu ni mke wangu. Ndio huyu hapo. Unamuona huyu? Huyu hapo.
Okay.
Ndio.
Tuko nyumbani kwa
Mama unaogopa? Anaogopa huyu. Jomba, mimi siogopi.
Yeah.
Mimi siogopi, mama anaogopa.
Okay.
Mama.
PTV Tanzania ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.